Should I tell you that your ability to preach doesn't make you a minister?
Nikwambie, nikujuze, uwezo wako wa kuhubiri au kuhitimishi mhuduma.
Now, listen to me. I don't know your story in Tanzania. Have you not heard of anointed men of God that started sleeping with people's wives? Have you?
Ushasikia kwamba huku Mwanza kuna wale wahudumu wanalala na wake wa watu.
Today, in Africa, if a minister commits immorality,
Hii leo Afrika, mhudumu akipatikana na zinaa,
his members will come and support him.
washirika wako watakuja kumuunga mkono.
Leave our pastor alone.
Achana na mchungaji wetu, mwache.
Leave him alone. I stand with my pastor.
Lazima nisimame na mchungaji wangu.
It's a state of bankruptcy in the body of Christ.
Hicho ndicho kiwango cha ufilisikaji wa kidini.
Now, see, after this conference, if you know you are not qualified for ministry,
Baada ya kongamano hili, ukijua hujahitimu huduma,
give yourself some space. Excuse yourself. It's not by force.
si kwa lazima, jitenge kidogo kwa muda.
Excuse yourself and go and prepare.
Jitenge kwa muda, nenda ukajiandae.
There is no way your ministry will make any impact if you do not qualify to do the business called ministry.
Hakuna vile huduma yako itakuwa na mguso iwapo hujahitimu kufanya shughuli ya huduma.
He said, this is the kind of men that we can appoint over this business.
Akasema hawa ndio aina ya watu tuwachague kwa shughuli hii.
The problem is that we appoint people that do not have this basic qualification into the business called ministry. That we make a shipwreck of it.
Shida ni kwamba hatuwateui watu ambao wamehitimu na hitimu hizi kwenye huduma. Ndio hawa wanaoleta msukosuko kwenye huduma.
And for every new level God wants to release you into, the list of what you need to qualify to attain to that level of ministry is even longer than this short one.
Na kiwango anachotaka kupandisha Bwana, utaelewa kwamba zipo hitimu zinazozidi hizi za kimsingi utakazozihitaji kupanda huduma.
Today on the continent of Africa, Africans are protesting against terrible leadership.
Hii leo Afrika wa Afrika naona kwamba wanalalamikia kuhusu usimamizi na utawala mbaya.
The reason for the protest against terrible leadership is because there is an expectation that the people have concerning political leaders.
Na sababu kuna haya malalamishi kutoka na watu kuwahusu viongozi wao, wana matarajio fulani kwa wanasiasa wao.
We voted you because we had an expectation.
Tulikuchagua maana tulikuwa na tarajio.
We voted you because we're hoping that when you come upon the scene, you will make our lives better.
Tulikupigia kura huku tukitaraji utaboresha maisha yetu.
So if the opposite becomes the case, then you see agitation, you will see protesting.
Wakati kinyume chake kitafanyika, utaona watu wakikuwa wanalalamikia mambo haya.
I would like to bring to your understanding that the expectation that people have concerning ministers is higher than that which they exercise for politicians.
Sikiliza, nataka nikwambie kwamba matarajio walio watu nayo kwa wahuduma wa Injili ni makubwa kuliko matarajio tulionayo kwa watu wa siasa.
Now, today, what I ask of you is be sincere to yourself. By the time we finish this business called ministry,
Tutakapomaliza kufundisha kuhusu shughuli ya huduma,
he said we need to look for them. They are not available. He said, look ye out. They are not available.
hawa watu hawapatikani kirahisi, ni wa kutafutwa, ni adimu.
Look ye out.
Tuwatafute, watafute.
Search for them. Because you will pass through over 1,000 men before you find one qualifies.
Utapita kwa kupita kiasi cha watu 1000 ndio ukampate mmoja.
If you don't find anyone that qualifies, don't be in a hurry to fill the gap. Just wait. Wait for another 3 years until you find a man that qualifies.
Usipompata usiwe na haraka ya kujaza pengo, hata kama ni miaka 3, subiri mpaka apatikane.
Now, this morning is a serious...
Asubuhi leo hivi tumemaanisha kweli.
May the Lord help us in the name of Jesus Christ.
Naona kimya kimetanda kote.
Now, let me tell you something.
Nikwambie kitu.
I want you to see my eyes when I'm telling you.
Wacha niondoe miwani ndio unione vizuri.
From 1994, I was already a good preacher.
Toka mwaka 1900 94 nilikuwa mhubiri mzuri tu.
I attended Bible school in 1994.
Katika mwaka wa 94 nilikuwa nimeshahudhuria chuo cha Biblia
I could put scriptures together.
na ningeweza unganisha maandiko pamoja.
I could preach and you will be excited.
Ningehubiri usisimke.
Should I tell you that your ability to preach doesn't make you a minister?
Nikwambie, nikujuze, uwezo wako wa kuhubiri au kuhitimishi mhuduma.
Now, listen to me very carefully.
Nisikize.
Your qualification for ministry is more character related than it is anointing related.
Sikiza nikwambie ya kwamba hitimu yako ya kukua mhudumu ni ya kitabia kuliko tu ya ujazo.
Ministry is a practice that survives on character.
Huduma inasimama katika misingi ya tabia.
I don't know your story in Tanzania. Have you not heard of anointed men of God that started sleeping with people's wives? Have you?
Ushasikia kwamba huku Mwanza kuna wale wahudumu wanalala na wake watu wa watu.
The reason why you are not answering now, I'm suspecting. I said, have you not heard of such things?
Mbona kimya na washukwe?
It is more character related. Ministry is character related.
Huduma ni tabia.
Character is like a fruit.
Tabia ni kama tunda.
Fruit is cultivated.
Tunda lazima lipaliliwe.
If you want maize to grow, you will go to the farm and you will cultivate it. You will create ridges and plant and weed.
Ukitaka mahindi ama kama ngano, lazima ukwende shambani, lima, palilia.
It is cultivated.
Lazima upalilie.
There is nobody that was born with good character.
Hakuna mtu yoyote aliyezaliwa na tabia nzuri.
The problem we have in Africa is that we admit people that are bankrupt in character and put them into the holy office of ministry.
Shida ya Afrika ni kwamba tunawachukua watu ambao wamepungukiwa na tabia, tuwajaze kwenye mapengo ya huduma.
If we give you money to go and buy some things from the market,
Tukupe hela, nenda kanunue hii na hii sokoni.
and you buy the things and maybe you got them cheaper than the budget.
Ukafika huko ukapata kwamba kidogo bei ilikuwa ndogo kupita vile mapekadiria.
Nobody was there that accompanied you to the market.
Hakukuwepo na mtu mlienda naye,
And you got back.
ukarudi.
Normal people will pocket the change and go.
Watu wa kawaida salio wataweka mfukoni wakienda zao.
But men of honest report will report the situation.
Lakini watu waaminifu wataleta ripoti ya kwamba bei ilikuwa ndogo kushinda makadirio.
The foundation of ministry is refined Christ-like character.
Msingi wa huduma ni kukuwa na tabia kama ya Kristo.
When a man is bankrupt in character, he is not suitable for ministry.
Iwapo mtu amefilisika kitabia, hastahili huduma.
Today in Africa, if a minister commits immorality,
Hii leo Afrika, mhudumu akipatikana na zinaa,
his members will come and support him.
washirika wako watakuja kumuunga mkono.
Leave our pastor alone.
Achana na mchungaji wetu.
Leave him alone.
Wote
I stand with my pastor.
lazima nisimame na mchungaji wangu.
It's a state of bankruptcy in the body of Christ.
Hicho ndicho kiwango cha ufilisikaji wa kitabia katika mwili wa Kristo.
Because of his bankruptcy in character, he was supposed to leave the pulpit. He's not fit for it.
Kwa sababu ya kufilisika ya kitabia, alitakiwa kuacha madhabahu,
He's supposed to go through a season of probation
apitie msururu
until we are sure that the fountain of the lust that led him into immorality have been cut off and healed.
mpaka tudhibitishe chemichemi iliyomsukuma kuingia kwenye zinaa imekauka.
No matter how you are in a haste to drive from Mwanza to Dar es Salaam,
Hajalishi una kasi haraka kufika kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam,
if your tire picks a nail and it is deflated, you will stop.
gurudumu lako likikanyaga msumari na likatoa hewa, lazima utasimama.
You will stop.
Utasimama na utaiweka kando, weke jeki, alafu ubadilishe.
You will jack it. You will replace it. As your haste does not interfere with your stopping.
Haraka zako hazitahitilafiana na kusimama kwako kurekebisha.
But in ministry, when a man is deflated morally, he still wants to maintain the... He doesn't know he needs to stop and to jack his life.
Kihuduma mtu hewa ikitolewa magurudumu, yeye aendelee hivyo mbio mbio, Badala ya kusimama abadilishe magurudumu.
Men of honest report.
Wa watu.
Today the wedding band is a lie.
Uongo si ni uongo tu.
It's a lie.
Uongo ni uongo.
Because people travel to where their wife is not present. And they look for breast in the night.
Wanatafuta titi usiku.
That is why the African church is weak. Immorality has made disqualified us.
Kanisa la Kiafrika ni dhaifu, hafifu. Zinaa imetumaliza.
Meanwhile, there is a process that you go through in Tanzania before you are called a lawyer. Is that true?
Ili uwe wakili hapa Tanzania, si kuna mchakato mzima unaopitia.
You finish your university education.
Unamaliza chuo.
You go to law school.
Unaenda katika shule ya uwakili.
And then you are called to bar.
Alafu unaenda kwenye koti mahakama.
That's why the legal profession is standard, because there is process.
Ndio sababu idara ya kisheria ina viwango, maana wana msururu wa kupitia.
But for ministry, people do not qualify. They jump the process and they bring them into ministry.
Kihuduma watu wanaruka wanaingia.
That's why people in government do not respect us. They will not come for our services.
Ni kwa sababu watu wenye serikalini hawaji kwetu, waziheshimu ibada zetu.
Because they believe we did not go through any process. We just became ministers.
Wanaamini hatukupitia mchakato mzima, tuliruka.
You were an armed robber last year. Your name was on the newspaper. You were holding gun like this. And then today,
Ulijulikana mwizi gazetini ulionekana.
this year now you are with Tai.
Mwaka huu sasa wewe ni mwinjilisti.
No process.
Haujapitia mchakato.
He said these people are not available. He said you will look for them. You will need binoculars too. Three spectacles.
Hawa utahitaji miwani.